Ya kitaifa ya kumwagilia maji mashamba wameanzisha uchunguzi kuhusu jaribio la uharibifu wa milango katika kituo cha maji cha mradi wa kilimo wa Lower Kuja huko Nyatike, kaunti ya Migori. Meneja wa mradi huo Isaac Munga anasema wangekuwa wamepata hasara kubwa iwapo wezi hao wangefanikiwa kuvunja milango hiyo. Kulingana naye, ujenzi wa milango hiyo ya maji uligharimu takriban shilingi bilioni 1 na kuongeza kwamba vyuma vilivyotumika viliagizwa kutoka Misri.
This main intake is like the hand that feeds us. And vandalism to this main intake can cause us a lot of harm downstream, not just only on the farms, but also in the families that live downstream. We have three gates. These three gates have got a capacity of around 10,000 cubic meters per second. That is a lot of money, a lot of water, that if it can run for only 30 minutes, we can have serious flooding downstream. So we are urging the community and the people that have got evil deeds around to stop. Let them take care of the lives of people downstream, and let also compare the cost that the government used in developing this intake.